Kutoka upande wa Chadema na kujiunga na Chama cha Mapinduzi zaidi ya 100 hapa hapa leo, na wengi wao wamerudisha kadi za Chadema. Sasa kwa sababu shughuli hii ya leo sio shughuli rasmi ya Chama cha Mapinduzi, ni shughuli yako wewe Mheshimiwa Spika na mbunge wa jimbo la Mbeya mjini, naomba mwanachama mmoja kutoka Chadema ili afanye kazi hii kwa niaba ya wenzie 100 kuja kukukabidhi kadi yake hapa ili kuonyesha kwamba zoezi hili linaendelea na litakuwa endelevu mpaka kufika 25. Tutahakikisha Chadema hakuna hata mmoja ndani ya jiji la Mbeya. Naomba nimlete Tina Christopher ili aweze kuja kukukabidhi kadi yake kwa niaba ya wanachama 100 wa Chadema katika jiji la Mbeya. Ndugu Tina, naomba ukabidhi kadi yako hii Mheshimiwa Spika. Naomba kadi ionyeshwe hiyo kwa waandishi wa habari. Huyu ni mmoja miongoni mwa 100 waliorudi leo, lakini tutaandalia shughuli rasmi ya kuwakabidhi kadi zao wakati utakapofika na kuwapokea rasmi ndani ya Chama cha Mapinduzi. Huyu Tina Christopher ni mwanachama ambaye alijiunga na Chadema tarehe 10 mwezi wa 9 mwaka 2017. Kwa hiyo ni mwanachama hai na mwanachama wa muda mrefu ndani ya Chadema. Sisi tunasema tunaendelea kufanya shughuli yetu. Tina, hebu sema kidogo, kwa nini umetoka Chadema na kuja CCM?
Wananchi oye! CCM oye! Asante. Ngoja nishuhudie kupitia hii kadi. Nilikuwa ninaishi mkoa wa Mbeya, wilaya ya Rungwe, kijiji chetu cha Mpandapanda Kiwira pale. Nilikuwa nimepanga nyumba. Yule mama mwenye nyumba alikuwa balozi wa Chadema. Akaanza kutupa masharti kwenye ile nyumba. Akasema ambaye sio mwana Chadema au sio mwana CCM itakiwa nifuate mimi au silitumii katika nchi yangu. Kwa jina la nchi yangu ninalolitumia kwenye vile vitabu vile vitambulisho vya mpiga kura, naitwa Zena John Mwambeta ambayo natambulika katika nchi yangu. Hili jina sio la kwangu. Asanteni.
CCM kumbe huwa wanachukua wanachama wakati mwingine kwa kuraghai. Leo mtu kwa sababu umepanga kwenye nyumba yake anakulazimisha lazima uwe mwanachadema. Sasa sisi tunasema CCM tutaendelea kuwakusanya. Tutaendelea kuwakusanya chini ya Tulia Ackson. Na sisi tunasema kazi za Tulia zinatupa mrejesho, mrejesho wenye faida. Tunakushukuru sana Mheshimiwa Spika. Tunakushukuru sana mbunge wetu, tunakushukuru mjumbe wa kamati kuu ya halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi Taifa. Asante sana.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.